Jana nilisema una ugonjwa wa ukusanyaji, una ugonjwa wa mkusanyaji, mkusanyaji wa taarifa. Wewe unakusanya tu, unarundika tu, unajaza tu, unajaza jaza sana. Leo ninakupa dawa, naenda kupa dawa ya utulivu. Maana tatizo sio ukosefu wa maarifa, tatizo ni kelele. Kelele ni nyingi, kelele kwenye akili yako, kelele WhatsApp, kelele kwenye TikTok, kelele kwenye stress. Kelele ulizonazo ni nyingi sana. Hivyo huwezi kufanya kitu ndani ya kelele, huwezi kuona njia ndani ya kelele. Unasikia mahusiano bwana yapo hivi, unasikia kwa mahusiano yamekaa hivi, unasikia bwana mahusiano kumbe hataki kuwa hivi, anatakiwa kuwa hivi, kumbe hutaki kumpigia simu, unatakiwa usipige, upige hivi na hivi, na bwana kumbe alikuacha, unatakiwa usiende huku na huku. Kelele ni nyingi sana, kelele nyingi na hakuna njia. Unatangatanga tu, unashangaa tu, unashangaa tu jinsi ambavyo kile ambacho unajaribu njia huoni. Sasa kitu kimoja ambacho inabidi ukielewe kwenye kila kitu, ukitaka uelewe msingi wa taarifa, unataka uelewe msingi wa maarifa, unataka uelewe namna ya kujifunza, unataka kuelewa kusimamia maamuzi ili uepukane na hizi kelele nyingi, ni kutulia, kuchagua mwalimu, kuchagua msingi, kuchagua mwelekeo wa aina moja. Lazima ufanye maamuzi leo hii. Unamchagua kumsikiliza nani? Unachagua kumsikiliza kwa nini? Unachagua kumsikiliza kwa namna gani? Ili upate njia kwenye tatizo fulani, ili ukarekebishe hilo tatizo, na sio kusikiliza kila kitu, kwa maana kila kitu kimewekwa wazi, kila kitu kimeachiliwa, kila kitu, kila mtu anaongea bla bla bla, tunafundisha hivi, tunatoa huduma hii, tunatoa hiki, mwalimu hivi, bwana saikolojia, bwana imekaa hivi, imekaa vile. Kelele ni nyingi. Lazima ufanye maamuzi, maamuzi ya busara, maamuzi ya akili. Unachagua kumsikiliza nani na kwa nini. Alafu matatizo utoyasikia tena, sijui stress, sijui huzuni, sijui masani ya kuachwa, sijui utopata matatizo tena. Utaishi katika ukamilifu. Tukutane kesho saa 8.